Nakuuliza, nataka kuambia aje ama nataka kuambia watu aje.
Mm.
Unajua nimekuja kunotice siku hizi
Mm.
masingle mother venye ni wengi siku hizi,
Wewe ni wengi huku hasa Mhambo.
wacha hata Germany, hata Africa, there are so many single mothers.
The world, yani, yes. Mm.
Alafu kuna kitu moja nimekuja kunotice, mapedo hawa watu wanaume waupenda watoto wana target siku hizi masingle mother.
Mm. Eh.
Una target single mother na saa hiyo sio huyo dem ndio unataka, unataka watoto.
Ah. Mm. Kumbe unataka ah.
Alafu kuna hii kitu venye wasichana wanapenda inaona venye wasichana wanapenda wazungu.
Mbona haionekani? Ah. Mm.
Sasa wazungu wanatoka huku Europe, US, wanaenda Kenya, wanachukua masingle mothers.
Eh, wanachukua na watoto
Anakupromise atakusaidia wewe na watoto.
na watoto. Mm.
Alafu mkifika huku, tuseme for example Germany, we hujui lugha, si ndio?
Mm. Mm. Yes.
Mnakaakaa, anaanza kukutishia maisha, anaanza kusema umechizi, unapelekwa Fisher 3, unapelekwa huko kwa wale watu ambao wamechizi.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Saa hiyo umekuja na watoto, ameadapt watoto legally, yeye ndio baba ya hao watoto juu mlioana na akawaadapt.
Mm. Mm.
Alafu mna inaitwaje? Wewe umeenda huko umefungiwa, umeanza kupewa madawa, amebaki na watoto wako wa for example 5 years, 8 years kwa nyumba, ama hata tudogo.
Mm. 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 Mm.
Haijalishi kama ni tu vijana ama ni tusichana, huyo mwanaume anaweza fanya kitu yoyote ambaye anataka na hawa watoto.
Eh, eh. Hamna.
Yeah.
Anawachezea?
Yes.
Hamna.
Alafu kuna msichana mwingine Uganda alipost video akiongelelea hii story. Nikaona hapo kwa comment section mwingine alisema ati nitakuoa nikupeleke Europe, lakini msichana wako akikuwa mkubwa mimi ndio nitamuoa ama atakuwa wangu.
Mm. Ah, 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 naye huyu mwanamke anakubali.
Sasa sijui, si labda alifikiria tufike huko alafu ni mhepe.
Ah, yule dada alijua alifika huko, ngoja mimi nifike tu alafu nikimbie.
Yes, lakini kama kuna kitu mimi naweza sema, kama wewe uko single mother na uko na watoto, haijalishi kwanza hata tu boys ndio worse.
Mm.
Juu tunasodomaiziwa vibaya sana.
Mm. Sana sana.
Unakuwa careful ukiget kujuana na mtu. Kwanza kuna mwingine niliona akisema ati the moment mtu akiniambia ati I'll be there for you and your kids, ati anasikia uoga.
Mm. Mm.
Yeah, lakini hii ni kitu unajua kitu hata wacha wazungu, hata Muafrika mwenzako atakuja ni kama inaitwaje?
Mm. Mm. We nafanyaga mm.
Wewe atakuja ni kama ni wewe anataka, lakini sio wewe ako na haja nayo.
Mm. Wanaume kwa ujumla, yani kama hasa wa Kiafrika nilikuwa naona kama huwa hawakubali ukiwa una watoto wanakuwa hawawapendi.
Yeah. Yeah, lakini kunao watapenda ndio wa target au watoto.
Kwamba ndio kama amlipe hivi, kama kuna kitu fulani kwamba siwezi nikalea mtoto wa mtu bure.
Yes. Alafu kuna hii sijui kama Tanzania kuko hivyo.
Mm.
Kenya siku hizi juu ya social media venye watu wanaongea, kuna ma YouTube, kuna platform watu wanaongea.
Mm. Mm. Mm.
Ukisikia zile maneno watu walifanyiwa na mababa zao, maanko zao, hadi sasa una yeah, so tulikuwa wapi?
Eh, hata Tanzania hiyo ipo, watoto wamewasodomalize sana. Kwamba umesema umeuliza hata Tanzania ni hivyo.
Oh, nilikuwa nakuuliza kama Tanzania ni hivyo pia.
Yeah.
Watu wanajitokeza wanasema venye walisodomaiziwa na mababa zao, maanko zao, mabradha zao.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kuna watu unaendanga unaolewangwa ukiwa na watoto na kwenye unaenda kuolewa kuko na watoto.
Yes. Mm. Eh.
Sasa hao ma step kids wakipatana unakuta kama ni vijana ndio wakubwa wanasodomize tu sister tudogo.
Mm.
Na hizo story sasa siku hizi unazisikia.
Yes.
Sijui kama Tanzania bado iko hivyo pia.
Hiyo ipo tena, wamefungwa sana kwa sababu unakuta baba anamlala mtoto yani kama katoto kadogo miaka 5, miaka 6 anamharibu. Wamefungwa sana, sijui ilitokea nini, ni kama nguvu za giza hivyo, walianza kuamini kama wanapata utajiri nahisi kuna mganga gani anawadanganya. Kwa hiyo imagine wewe mtu mwanamume anaenjoy vipi kwa mtoto wa miaka 6, yeah, kama miaka 5, mtoto wa kike.
Lakini hata the worst part inakuanga mama bibi zao saa zingine wanajua.
Mm. Kuna wengine wanashirikiana eh.
Wanajua.
Alafu unanyamaza, mtoto anaumia.
Alafu kingine unakuta hata imetokea kwa ma stepmother. Unakuta baba alikuwa na mtoto, mama labda alifariki au aliachana, baba akachukua watoto.
Yeah.
Umeenda kwa stepmother, yule stepmother labda anapenda mabiashara, anataka mambo ya mahela za haraka haraka. Anafanyeje? Anamuonesha, anamwambia yule baba afanye hicho kitendo kwa mtoto wake. Nilisikia mtu mmoja alinipa story, yani live kabisa, anasema yeye mamake alimfanyia hivyo. Kwa hiyo lakini yani huko alikuwa anamuona baba yake anataka hicho kitu, lakini mtoto alikuwa mjanja, alikuwa anakimbia. Yule mama alikuwa anajitahidi, anajiweza akajifanya kwamba twende nani, anasema asubuhi kwamba wanaondoka, anaondoka na watoto wake wote ili kumwacha uhuru yule binti akae tu na baba yake nyumbani. Kwa hiyo yule mtoto yani kama alikuwa na kitu hivi, akiona yule anaondoka naye anatoroka, anaenda kwa wenzake anacheza, anarudi naye jioni.
Lakini sasa kama mama wewe Espe ni mama, unaachiaje mtu acheze na mtoto wako hivyo? Mi hata naweza ua mtu, acha nifungwe.
Yule mtoto ni yatima, hana mama.
He?
Yaani ni wale mama, yani mama amefariki, afu wewe unakuwa unakaa na baba yako. Huna pa kwenda. Na mtoto yule alivyoona hicho mambo hayo, kwa sababu mara nyingi anasema baba alikuwa anaingia chumbani, yeye ndio kama binti, wale watoto wengine wadogo. Usiku baba anaingia chumbani pa anamuita yule binti, akawa anashtuka, akaanza kuogopa. Lakini hakuweza, baba yule alikuwa hajafanikiwa kitu, lakini mtoto akaenda akawa anawaambia nani anti, anavyoenda kuambia kina anti, anti walimtangaza familia nzima, wanasema mtoto ana tabia mbaya huyu. Mtoto huyu, yani watoto, huna mtoto pa kukimbilia.
Sasa hiyo ndio shida ingine inakuanga, una hata mtu wa kuongea naye juu wewe unaona wewe ndio mbaya.
Huna pa kuongelewa. Mtoto, yani watoto hawapewagi nafasi ya kuaminika kwamba mtoto huyu hebu tumsikilize, hapana.
Na ndio maana unaona hata siku hizi watu wanaoana ama unaingia kwa ndoa na huyo mtu ambaye umeoa alikuwa na bitter childhood.
Basi
Hebu niambie, ulikuwa msichana kaa huyo, alafu sasa hata huwezi enjoy vitu zingine kwa sababu kwako wewe ulikuwa unajua hiyo kufanya mapenzi ni vitu mbaya.
sana anakuwa na yes. Yes, kwa sababu
Na ilichukuliwa hiyo kitu ilichukuliwa kwako bila kutaka. So unapata saa zingine mtu hata ameingia kwa relationship hata haiwezi work. Juu wewe mwenyewe hiyo si kitu ambayo ina make fun kwako.
Yaani kwa kweli swala hilo limekuwa baya sana kwa kipindi hiki. Yaani sio kwa kipindi, yaani hii generation. Lakini haya mambo yanawezekana yalianza zamani, yalikuwa watu walikuwa wanalindana.
Yalianza zamani.
Yaani unajua mtu labda kaka kamfanyia mtu hivi au yaani mtu. Kwa hiyo kama kitu cha familia, maugomvi, yaani matatizo ya familia yalikuwa yanaficha, yalikuwa wanaficha ficha ficha tu.
Hapana, kitambo Espe hakukuwa hata na social media.
Ilikuwa watu hawezi watu wakawa nani.
Watu hawezi jitokeza, watu hawakuwa wanaongea.
Matatizo yalikuwepo, lakini unakuta utaenda wapi?
Yeah.
Ukienda hata kule kwenye uongozi wanasema kaeni mwelewane nyinyi wenyewe kwenye familia yenu. Yaani hawezi kupeleka popote.
Wanaona hiyo ni shame.
Yes.
Na ndio nilikuwa nasema kuna hawa madaktari wawili wa Nigeria, bibi na bwana walikuwa daktari, alafu wakaachia watoto uncle, brother ya bwana na mboch na msichana wa kazi.
Watoto wengi sana walifanyiwa vibaya.
Ndio wasichana, watoto walikuwa kijana na msichana. Sasa huyu uncle na msichana wa kazi na watoto wanaweka pornography mchana. Watoto wanashikana, sister na brother, na yeye uncle na auntie wanashikana. So walifanya hivyo for a long time. Ile time wazazi walikuja kujua, wakafukuza uncle na auntie, watoto walibaki wakiendelea kufanya hivyo.
Oh.
Mtoto anapata mimba, msichana anapata mimba ya brathake, mamake na babake wanamtoa.
Walai.
Wakatoa mimba nne. Kutoa mimba nne wakawaseparate. Kuwa separate, kutoa mimba ya nne, msichana akakufa.
Walai.
Msichana kukufa, kijana akapelekwa hospitali, akajaribu kujiua huko kwa hospitali.
Kwa sababu alimpenda sana.
Yes. Sasa venye alijaribu kujiua, juu yeye alikuwa anasema wazazi wake wamemuulia sister ambaye ni mpenzi wake.
Ah.
Sasa venye alikuwa anajaribu kujiua mara ya kwanza hakufa, lakini sasa mara ya pili venye alijaribu kujiua akakufa. Sasa hao wazazi walikuwa wanapatiana story baadaye, hata hawakuwa wanawapeleka hospitali ama therapy because ni watu wakubwa sana Nigeria, because of shame. Una imagine watu huko wanaenda kusikia venye kwako kulikuwa kunakaa Sodom.
Yes.
Sa hiyo shame, sasa walikuwa wanasema Walifanya kazi wakasahau watoto. Na ndio hata saa zingine nasemanga hata sisi tusiprioritize kazi sana, tunasahau watoto.
Watoto.
Juu saa zingine unafikiria unaachia watoto mtu mzuri, huyo alikuwa anafikiria ako na brother yake kwa nyumba, kumbe unawachia watu hata wa wastani, shetani mwenyewe. Na hapa pa single mother, watu ukiwa na watoto na unatafuta mchumba unakuwa mcareful na usichague mwanaume over your child. Mwanaume yoyote anakumake umchoose mbele ya watoto wako, huyo si mwanaume mzuri. Kwa sababu kuna wanaume hata wanaambianga mtu, rudisha huyu mtoto Kenya, pelekea huyu mtoto babake, ukuje tuzae wetu. Huyo si mwanaume mzuri.
Ya, nimeona pia kuna wasichana wengine anakuwa na mtoto anaficha, mwambii mwanamume wake.
Ha?
Anakuwa na mtoto alafu anaficha, anaogopa sijui kwamba Rachel nitakufa, lakini kwa nini kama mama wewe uwe mtumwa wa mtu kwamba umkatai mtoto wako
Oh, na usemi. Eliana, was machst du?
kisa mwanamume?
Warum ist das so leise? Eliana, gib mal hier. Seit wann weißt du nicht, wie Handy laut geht?
Nimechoka mkono nimechoka.
Das ist schon laut, aber das geht nicht laut.
Ach so, wegen ihr Handy ist hier verbunden, hier bei Bluetooth. Najua anaweza kuwa na watch vitu zingine.
Janja.
Yeah, so hiyo story ya single mothers na watu kutamani kukuja huku nje, mtu anakupromise mbinguni, hiyo niliona ni kitu mzuri mtu akiongelelea pia. As in mtu akuwa amefunguka macho.
Lakini pia kuna kitu kingine kwamba ukiwa single mother pia mwanamume anavyokuwa anawapenda watoto wako ndio unashukuru, kwa sababu unaona kama ndio atawaangalia vizuri, kwa sababu mwingine unakuta kitu cha kwanza inabidi mwanamume ule unakuwa na mahusiano naye awapende watoto wako. Kwa hiyo unajua hata nikioana naye watoto wangu watakaa kwa amani. Sasa unakuta ndio hivyo kama wenyewe baadhi ya watu wengine wanakuwa fake, wanatumia njia hiyo, lakini kwa kiasi kikubwa yani mwanamke na wanaume wanajua ili mwanamke anikubali nijifanye nampenda watoto. Lakini nao ni saini sasa inakuwa hiyo watu wanakuwa wajui. Wanakuwa wajui.
Ya, lakini nasema hii hawa wanaume hawa mapedo, huu utajua. Kuna vitu kama wewe mzazi utajua. Utaona tu, utafeel. Unajua kuna vitu zingine. Hai. Kuna mwingine alisema ati bwanake alikuwa anaweka kamera kwa mtoto, kwa room ya mtoto ama kwa bafu mtoto akioga. Hadi unashindwa aje. Sasa hawa watu kwa nini wanapenda siaone mtoto?
Anaweka kamera nini? Ili hao wanaona una vitu uchu. Ya, ni kuwa makini. Yaani sema hivi, mwanamke kama single mother akipata mtu kama huyo, hatukatai watu wanataka kujitahidi.
Watu wanafaa kupendana na kupendwa.
Kupendana pia na kidogo atoke abadilishe mazingira, lakini ni kuwa makini, usilale. Mi kuna mtu namjua alikuwa halali yani anasema mimi yani silali usiku kwa sababu amwamini mwanao anaweza akaamka usiku akaenda kwa mtoto akafanya hivi, ile huwezi jua.
Yeah.
Kwa hiyo mwanzoni mwanzoni unabidi uwe watchdog, yani unakuwa kama yani wewe mlinzi. Afu pia unaangalia mwanaume wengine unakuta anaanza kumzoea mtoto, anamshikashika matako sijui nini nini, unaweza akasema upendo tu wa kizungu, hamna lolote, vingine ni upumbavu tu, ndio hapo hapo chanzo.
Lakini yeah. Yeah.
Ni kuwa tu makini. Sasa unakuta wanawake wengine tunajisahau, unajisahau kabisa, afu kuna ile kwamba kuona mzungu kwamba amestaarabika, yani kama sijui Mungu, yani huyu hakoseagi, lakini ni wengi sana unakuta asilimia hata vichwa vyao wengine sio vizuri.
Na wengine wanakosewa na wanakaa tu.
Wanavumilia. Oe, mimi nitamharibu.
Wanavumilia tu. Kuna mwingine niliona akisema ati waliletwa huku na bwanake Mjerumani. Bwanake hata alipangi pesa Heizung. Ni winter na hawana pesa za kuheat nyumba, wanakaanga na majacket, hawapeangwi chakula, na ako huku aliwaleta na watoto wawili.
Maskini.
So alafu unajua kuna hiyo fear ya kurudi nyumbani, hauna chochote, unashindwa hata unarudi wapi.
Hiyo mbaya.
So mi naweza tu ambia watu wakuwe careful.
Lakini cha msingi
Na watu walearn kusikiza watoto, si kucondemn watoto. Unajua kuna mtu mtoto anajaribu kukwambia kitu na wewe hutaki kumsikiza ama unamdismiss. Huoni ni kama hata hivyo venye anasema inaweza happen. Hata mtoto akikwambia mimi sipendi venye, unajua hiyo ya kuna venye I think wana trying kucommunicate but kama mama wewe na wewe sijui kama ni kujifanya unajifanya hutaki kushika ama shida inakuanga gani. Anyways, Watu
Yeah. Inabidi kuwa makini sana pia, yani kama watoto umetoka nao nyumbani, kwa kuwa wanakuwa yani mnakuwa mna lugha yenu ambayo unakuwa nayo jirani sana na watoto. Yaani unatakiwa uwe jirani na sana. Kwa hiyo kwa kupitia watoto, hata kama mtoto unajua anaweza kaongea kitu, hana yeye niko innocent, hajui kile kitu ni kibaya au ni vipi. Kwa hiyo mama inabidi uunganishe vile vitu afu una connect. Then afu pia ni kuwafundisha tu watoto kwamba wasikubali kitu chochote na wawe waseme na waseme.
Na kuongea na wao openly. Kitu yoyote ikikuhappenia hakuna siri, unakuja unaniambia.
Yes.
Juu most of the time wanaambiwangwa hiyo ni siri yetu, usiambie mtu.
Unaona tena unawaambia mwingine anasema nani nitakuua, yani hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo hivyo watoto wanaogopaga sana. Wanasema au nitamuua mama yako. Ukisema namuua mama yako afu wewe unabaki because mtu anaogopa mamangu atakufa.
Anaona atabaki peke yake.
Ngoja tu na alivyo suffer mamake anajua alivyo struggle mpaka wameletwa hapa.
So wanakosa kusema.
Mtoto ana lakini wewe una yani siku zote mjengee mtoto kujiamini. Mjengee mtoto yani aweze kujua kwamba yani hamna ni kitu kingine yani hivyo. Yani watoto wanadanganywa kitu kidogo sana, wanaogopa. Akiambiwa hivyo anaogopa sana mtoto.
Malizie espe. So tupatieni maoni yenyu pia nyinyi, tujue ni aje hii kitu, tujue ni aje.